Zaidi, kwa sababu Mwenyezi Mungu hajakosa hata mara moja kutuletea sisi wema, hajakosa. Umeme unaweza ukakatika, lakini kheri za Mungu bado hazijakatika. Na tukitaka zikatike kheri za Mungu, kufanya maasi. Ukifanya maasi, kheri za Mwenyezi Mungu baadhi yake anakata kheri zingine, na ndo zitakuwa zenye maana zaidi. Zile zitakazokatwa ndo zitakuwa zina maana zaidi. Kwa mfano kama makafiri wamekatishwa baadhi ya kheri, hawana zile zenye maana hasa hawakupewa, wanapewa zile za kuzunguka tu na magari, kuona majumba, wanaona hapa utamu tu, kumbe wanaondolewa tu, wanangojewa tu. Walladhina kafaru wakadhabu biayatina sanastadrijuhum min haythu la ya'lamun wa umli lahum inna kaidi matin. Bas, huyo ndio Allah. Wale kufuru wale tunakuwa tunafanya tunawapuruzia na tunawapa muda, wakaona kama mambo yao mazuri, lakini Mwenyezi Mungu anasema tukeshawatia katika hali zetu na nguvu zetu. Si kama anakosea Mwenyezi Mungu kuachia kwanza, anawavutavuta, anawachombeza waone utamu ule. Utamu ukeshawakolea, sasa wataiona nguvu ya Mwenyezi Mungu ambayo haina kushindwa. Namuomba Mwenyezi Mungu atupe kheri. Alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma zidna imana wa nura wa dhanba maghfura wa najata minan nar wa fawza bil janna birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma nas'aluka khairan kathira wa na'udhu bika min kulli bala wa na'udhu bika min kulli bala wa sharra iblis wa junudu birahmatika ya arhamar rahimin. ربنا زدنا إيمانا ونورا وذنبا مغفورا برحمتك يا ارحم الراحمين. ربنا اتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار. اللهم اغفر المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الاحياء منهم والاموات برحمتك يا ارحم الراحمين. اللهم انك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم انك عفو تحب العفو فاعف عنا واغفر لنا وارحمنا انت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. سبحانك اللهم نشهد ان لا اله الا انت ونستغفرك ونتوب اليك وصلى الله عليه وسلم. Asante.